Haleluya kanisa. Ila bado tu kujidhihirisha, hajajidhihirisha kabisa, ila yupo anafanya kazi mpaka sasa katika wana wa kuasi. Ila siku ya mwisho kabisa ndo atajidhihirisha. Kama umewahi kusoma kwamba atakuja na chapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha waraka kwanza Yohana sura ya kwanza, sura ya pili. Waraka kwanza Yohana sura ya pili, kisoma mstari wa 18. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari wa 18. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili mstari wa 18. Biblia inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watoto, na huu ni waraka wa kwanza Yohana kwa watu wote, manake hata sisi pia unatuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo tunapoona machukizo yanaonekana juu ya kanisa, kanisa linachukiwa, halipendwi na watu, tujue kabisa hiyo ndo kazi ya mpinga Kristo inaendelea kufanyika. Na tusishie tu kulaumu, lakini pia lazima tushtuke kwamba kumbe zile siku ambazo Yesu alisema kutakuwa na siku za mwisho, manake tayari zimeshaanza kuwapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakristo wanachukiwa, kanisa linachukiwa. Ndio maana mtu aliyeokoka kwa sababu ya utofauti alionao na watu wengine, unakuta anaanza kuchukiwa bila sababu. Haleluya kanisa. Mtu anakuendea tu kwa mganga, hujamkosea, hujamfanyia kitu chochote, anayekwendea kwa mganga kuroga. Ashukuriwe Mungu asiyetutoa kwa mawindo. Bwana asifiwe sana. Lakini ingekuwa kila wanachotufanyia kinatupata, manake tusingekuwepo kabisa. Haleluya. Kwa hiyo tusiishie tu kusema nina vita, nina vita. Lazima ujue hii vita chanzo chake ni nini. Hii vita imejengwa juu ya kitu gani? Hii vita imelenga kitu gani? Haleluya. Lazima pia tujue majira tulionayo ni majira ya namna gani. Sema amina. Ndio maana sisi tuliokoka tunatakiwa tuwe watu wenye ufahamu wa kimungu. Ukiwa na ufahamu wa kimungu hautaishi holela, hautaishi ovyo ovyo kama watu wasiokuwa na ratiba. Sema amina. Maandiko yametuonyesha wazi kwamba kuna majira haya yatakuja yatapita, kutakuja na majira haya yatakuja yatapita. Kwa hiyo hayo majira yanapokuja lazima tuwe na ufahamu kwamba haya majira yanatakiwa tufanye kitu gani. Jina la Bwana bariki sana. Kwa hiyo leo mpinga Kristo anafanya kazi ndani ya watu. Ukiona mtu anaenda tofauti na kanisa linavyotakiwa kwenda, tayari hiyo ni roho ya mpinga Kristo imeingia. Jina la Bwana bariki sana. Ukiona kanisa linasema tuingie kwenye mfungo, alafu mwingine hafungi, tayari hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Haleluya. Kwa hiyo sio ukasubiri kwamba nataka nimsubiri huyo mpinga Kristo atakuwa kwaje, atakuwa na sura gani, atakuwa na picha gani, atakuwa na muonekano gani. Tayari umo ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inamfaa mtu. Ikimfaa huyu mtu, huyu mtu anaanza kwenda kinyume cha Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wote wasioendana na Kristo, siku Yesu akirudi hatawachukua, hata kama wanasali, hata kama wanatoa sana. Sema amina. Ila kama hawaendani naye, hawalishiki neno lake, hawazishiki amri zake, hawayashiki mafundisho yake, manake Kristo akirudi hawa watu anawaacha.
Anaona ndani yao kuna roho isiyo ya Kristo, bali kuna roho ya mpinga Kristo. Yesu ni neno, sema amina. Ukiona mtu anapingana na neno, ujue ndani yake tayari kuna roho ya mpinga Kristo. Sema Yesu tusaidie. Kwa hiyo anasema ni wakati wa mwisho. Kama tunavyosikia kwamba kuna mpinga Kristo atakuja, anasema hata sasa wapo wengi wapinga Kristo wametokea. Sasa jiangalie wewe unaendana na huyu Kristo. Kama uendane naye, ujue tayari huyu mpinga Kristo amesha kuingia, amesha kaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kinachotoka madhabahuni lazima tukifanye kwa pamoja. Amen. Mmoja akienda kushoto, maana yake tayari hana nia ya Kristo ndani yake. Na kama hana nia ya Kristo, maana yake ana nini? Hana nia ya mpinga Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunawaona manabii wanaoinuka ambao hawamkiri Kristo kabisa kwenye vinywa vyao. Vinywa vyao hawamtaji Yesu kabisa. Mwanzo mwisho ni Mungu, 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 Mungu. Hawamtaji Kristo. Mungu alimpa Kristo mamlaka yote. Sema amina. Na uweza wote anao Kristo. Maana yake mtu asipomkiri Kristo, tayari ndani yake kuna roho nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizi ni nyakati za mwisho, lazima sisi tuamke katika usingizi, tusimame. Lakini mtu mwingine ameridhika kabisa na mazingira, anaenda madam ameamka, amekula, kumekucha tena, jua limezama, analala. Yaani ni kama anaishi kama kuku. Bwana asifiwe sana. Kuku anaga ratiba, sema amina. Yeye anajua tu akiamka ni kwenda kutafuta chakula, anakula, anakula. Jua likizama anarudi ndani analala. Anasubiri tu muda wa kuchinjwa aliwe nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana ratiba yoyote. Hata wanyama pia hawana ratiba. Kwa sababu sisi wanadamu tumependelewa, tumepewa akili. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa akili tofauti na viumbe vingine. Kwa hiyo lazima tuyasome mazingira, tusome majira tulionayo. Ukiona vikwazo kwako vinainuka kila siku, ujue wale watu tayari ndani yao kuna mpinga Kristo ameingia, anakutafuta wewe. Haleluya. Sio wakati wa kwanza kulaumu na kwanza kuomboleza na kwanza kusikitika. Hapo ni kusimama imara katika roho. Na mpinga Kristo anafanya kazi ya kukengeusha watu. Sema amina. Ikiwa mmoja tu ana hiyo roho na yumo ndani ya kanisa, si ajabu akaanza kuwatengeneza na wengine. Sema amina. Akaanza kuwageuza na wengine nia zao zimwelekee mpinga Kristo. Ndio maana unakuta watu wawili wanatoka kanisani, wanarudi nyumbani, humo njiani wanamotembea wanaanza kusengenya tena, kusengenya kanisa, kusengenya mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta mmoja anampinga Kristo ndani yake na mwingine hana. Kwa hiyo unapokaa watu wawili mnaenda pamoja, sawa, wote mnaitwa warokole, wote mnajiita Wakristo, lakini tayari hapo kuna dosari, kuna kitu kinaendelea. Si ajabu na huyu mtu mwingine akageuzwa akaanza kuambatana na huyu, wakaanza kusengenya pamoja. Kwa hiyo mpinga Kristo anaingia kwa namna hiyo, anaenea, anajieneza kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiwa umeokoka mnatembea wawili, mwenzako akikuletea stori ambazo ni za umbea umbea, mkatae. Bwana asifiwe sana. Mkatae. Kama anamsengenya mtu mwambie nenda kamwambie mwenyewe. Huo ndio Kristo. Lakini wenye misimamo hiyo hakuna. Bwana asifiwe sana. Wengi unakuta tunashiriki kufanya uasi, tunashiriki kuwasema watumishi wa Mungu, tunashiriki kulisema kanisa. Kwa Pasipo kuelewa kwamba huyu mtu ana roho gani, lazima uelewe huyu mtu ana roho gani. Usiambatane tu na mtu maadamu anaitwa ameokoka na ambatana naye. Angalia kinywa chake kinatoa matunda gani. Bwana asifiwe. Kumbuka alizaliwa Kaini na Habili. Sema amina. Kaini alikuwa ni mpinga Kristo, ndani yake kulikuwa na roho chafu. Lakini Habili alikuwa na roho njema, alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Angalia walivyokuwa wanakaa pamoja, nini kilitokea? Huyu Kaini alifanya kitu gani? Alifanya maajabu. Haleluya. Japo wote waliitwa ni wana wa Adamu, lakini mmoja alikuwa ni mwasi. Sema amina. Hata leo wako wapinga Kristo, walikuwa wa Kristo lakini wakamwacha Kristo. Mwisho wa siku wameingiwa na roho ya mpinga Kristo. Ukisoma hapo mstari wa 19 hapo utaelewa. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa wapinga Kristo wengi walikuwa wa Kristo, lakini baada ya kuingiwa na roho ya pinga Kristo wakawa sio wa Kristo tena. Baada ya hapo wakawa wapinga Kristo. Nimekwambia mpinga Kristo ni roho. Sema amina. Hiyo roho inaingia ndani ya watu. Inapoingia ndani ya watu inawakengeusha. Bwana asifiwe. Ndio maana wengi wanakuwa wanamkiri Kristo kwa kinywa, lakini kwa matendo yao yanakataa, yamepingana kabisa. Yaani mtu anajiona kabisa, yani mimi sio Mkristo kabisa. Ila kinywani hapa anamtaja Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, watumishi, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe makini huu wakati tulio nao, sio wakati wa kulala. Katika Wafilipi anasema amkeni katika usingizi wenu. Bwana asifiwe sana. Waraka wa kwanza 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Haleluya. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao na dunia, anasema hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Tumepasoma wote hapo eh? Bwana asifiwe sana. Anasema kila roho isiyomkiri Kristo, anasema haitokani na Mungu. Maana yake hiyo ni roho ya nani? Ya mpinga Kristo. Bwana asifiwe sana. Si leo yako madhehebu hayamtaji kabisa Yesu eh? Hata ukimtaja Yesu hawakuelewi. Wapo. Hata ukiwapelekea habari za Yesu hawakuelewi. Wanatamani si wakupige mawe. Wayahudi wapo mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Lakini anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Sema amina. Kwa hiyo hii roho ya mpinga Kristo ni ya kuishinda, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hiyo roho. Sema amina. Lakini pia amezungumzia kitu kwamba aliye wa Kristo anatusikia, asiye wa Kristo hatusikii. Tunaelewana? Ndio maana mtu anafundishwa hapa vizuri, akirudi nyumbani anaenda kurudia matapishi. Si tunajua tabia ya mbwa eh?
Bwana asifiwe. Mbwa anaweza akaenda akatapika, alafu baada ya hapo tena anaenda tena kula yale matapishi. Ndio tabia ya mbwa, ni chafu. Hata nguruwe unaweza ukamuogesha hapa ukamsafisha, ukimwachia tu yeye maji yake ni matope. Akioga matope anaona pale ndo amependeza. Bwana asifiwe sana. Ukimwogesha kwa maji masafi hajalizika, haliziki kabisa. Sema yani wewe umenichafua kabisa. Ila akioga kwenye tope pale anaona pale ndo amependeza vizuri. Kwa hiyo wako watu wenye tabia ya nguruwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanamuelekeza hapa, akitoka hapa anaenda kurudi tena kwenye matope. Mungu atusaidie sana. Kwa anasema anayetokana na Mungu anasikia. Anasikia nini? Anasikia neno. Akishasikia neno analitafakari na kuchukua hatua ya kubadilika. Sema amina. Tangu hapo anaanza, ili neno limeniingia, kwa hiyo nitafunga na kuomba kuhakikisha Mungu ananiponya katika kipengele hiki. Huyo ni mtu aliyeamua kubadilika. Sema amina. Huyo mtu amesikia. Amesikia na kusikiliza. Sema amina. Kusikiliza maana yake ni kutafakari. Unaweza ukasikia neno moja lakini ukalitafakari kiurefu zaidi. Sema amina. Huko kunaitwa kusikiliza. Yaani unasikiliza, yaani ile sauti inarudia inarudia masikioni mwako. Bwana asifiwe. Lakini mwingine anasikia tu, akishasikia hapa masikio anafunga. Hana muda tena wa kutafakari, ndio maana anakuwa yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona una tabia hiyo, wewe hutaki kulisikia neno la Mungu, hulisikilizi na kulitendea kazi, maanake wewe ndani yako kuna mpinga nani? Mpinga Kristo, na wala hutokani na Mungu. Bwana asifiwe. Hutokani na Mungu. Lakini wanaotokana na Mungu ni watu wanaomsikia Kristo sauti yake na kuitendea kazi na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa anasema tuwe makini, sisi tunatokana na Mungu, inatakiwa tumshinde huyo mpinga Kristo asitutawale. Ukitawaliwa na hiyo roho, kwanza mbele za Mungu wewe unakuwa hufai kabisa. Sema amina. Kwa sababu maandiko yanasema asiye na roho wa Kristo huyo si nini? Sio wake. Si tumesoma hilo andiko? Lipo katika Warumi kule. Anasema asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Ufunuo 13:15 hadi 18. Ufunuo 13:15 hadi 18. Ujumbe wetu unasema kuijua roho ya mpinga Kristo. Kuijua roho ya mpinga Kristo. Ufunuo 13:15 hadi 18. Biblia inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasiosujudia sanamu ya mnyama auawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Hebu sema hapa ndipo penye hekima. Sema tena, hapo ndipo penye hekima. Anasema yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu mnyama anayezungumziwa hapa manake atakuwa ni mfalme. Sema amina. Atakuwa ni kiongozi mkubwa mwenye sauti, mwenye mamlaka. Yaani akisema kitu watu wote wanatii. Kwa maana leo tunaona Wanatamani wawe na serikali moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanatamani wawe imani moja. Kuna vitu vinaendelea saizi vya ajabu ajabu sana. Kuna umoja fulani wanataka utengeneze. Huo umoja ni mbaya sana. Sema amina. Kwa hiyo hayo yote ni maandalizi ya nani? Ya huyu mpinga Kristo. Hapa anaelezewa kama ni mnyama, lakini huyu mnyama anawakilisha ufalme. Sema amina. Manake atainuka mfalme ambaye atakuwa na sauti juu ya dunia yote. Atakuwa na nguvu juu ya ulimwengu wote. Atakuwa akisema kitu watu wote wanatii. Sema amina. Kwa hiyo huyo ndiye atakayetengeneza hii alama ya 666. Na hiyo alama atakuwa na wagonga watu kwenye vipaji vya nyuso zao au kwenye mkono wao wa kuume. Sema amina. Na wakigongwa hiyo chapa, anasema hakutakuwa na mtu atakayeweza kufanya biashara. Hakutakuwa kununua wala kuuza. Sema amina. Anasema hapo ndipo penye hekima. Na haya yatatokea baada ya unyakuo. Sema amina. Kanisa likiisha nyakuliwa likienda zake, huyo mpinga Kristo ndo atadhihirika hadharani. Huo utawala mmoja ndo utadhihirika hadharani. Itakuwa inatangazwa kabisa mpaka kwenye maredio. Bwana Yesu asifiwe sana. Saizi mpinga Kristo anafanya kazi kisirisiri. Kanisa likishaondoka, huyo mnyama atainuka, na watakaobaki ambao walikuwa ni Wakristo wakabaki, wataishi maisha magumu. Sema amina. Kwa sababu watakataa kuipokea ile chapa. Haya, sasa umekataa, utaishije? Maana yake hutapata maji mpaka uwe na ile chapa. Sema amina. Hutanunua chakula mpaka uwe na ile chapa. Hutamiliki chochote mpaka uwe na ile chapa. Sema amina. Sasa fikiria itakuwaje kipindi hicho. Kumbuke Kristo atarudi tena mara hizo mara mbili. Sema amina. Atakuja kunyakua kanisa. Anasema wawili watalala kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Sema amina. Maana yake pale atakuja kisirisiri, atawachukua walio watakatifu, waliojitunza nafsi zao, waliojitenga na dunia, ataondoka nao. Sema amina. Utashangaa unaamka asubuhi uko peke yako, mwenzako ameshaondoka. Hiyo ni awamu ya kwanza. Sema amen. Awamu ya pili, maandiko yanasema kila jicho litamuona. Sema amina. Yaani kila mtu atamuona, tena atakuja na maparapanda, tutasikia baragumu, maparapanda yakipigwa juu angani. Na anasema atakuja na wingi wa malaika. Sema amina. Sasa hao hapo ndo atakuja sasa kuokoa wale ambao wamevumilia mateso ya mpinga Kristo. Na huyo mpinga Kristo atatawala miaka 1000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka kipindi hicho kutakuwa hakuna kufa. Sema amina. Utasema ngoja basi nikajitupe baharini, bahari itakukataa, itakutapika. Utasema ngoja nikajinyonge, mti utakatika, utakuachia. Sema amina. Utasema ngoja ninywe sumu, utaisikia kama sukari. Hakuna nini? Hakuna kufa. Sema amina. Roho ya mauti itakuwa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna injili inahubiriwa, watu wanakukemea dhambi, acha dhambi, usiwachukie. Sema amina. Ni kwa ajili ya usalama wa roho yako. Yaani ukibaki baada ya unyakuo, haya mateso, yaani mpinga Kristo utamuona. Sema amina. Huyu mfalme utamuona. Hutafanya biashara, hutaenda China, hutaenda wapi, hutafungua duka, hutafanya biashara yoyote mpaka uwe na hiyo alama ya 666. Ukikataa unalala njaa, unaishi kwa mateso, utataabika. Na isitoshe wataanza kukucheka. Wewe ndio ulikuwa unasali wewe. Wewe si ndio ulikuwa unasali pale Shilo. Wewe si ndio ulikuwa unaomba pale. Kwa nini umebaki? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo huyo mnyama yupo anatenda kazi sasa ndani ya watu, ila atakuja jidhihirishe baada ya kanisa kufanyaje? Kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya unyakuo kuna watu watabaki katika uaminifu, watabaki Wakimtumikia Mungu, wakimtegemea Mungu, lakini watamtumikia kwa kipindi kigumu, kwa mazingira magumu sana, mpaka tena Kristo aje arudi tena. Kama sasa toka Kristo aondoke, tunahubiri kwamba Kristo atarudi. Bwana asifiwe sana. Ni miaka mingapi imepita? Miaka 2000. Miaka 2000 ni muda mrefu. Sema amina. Sasa huyo mpinga Kristo akija kuinuka, na wewe tena uanze kusubiri Yesu atarudi, Yesu atarudi, Yesu atarudi, huku natumika kwa mateso. Haleluya kanisa, kwa shida. Ndio maana anasema hapo wengi watajikwaa. Na hapo kuna andiko linasema atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atafanyaje? Ataokoka. Yesu alizungumzia hilo andiko katika wakati ule baada ya kanisa kufanyaje? Kunyakuliwa. Sema amina. Kuna mateso magumu sana pale yatainuka. Ukitaka kuelewa zaidi, soma vizuri hiyo sura ya 13 yote, utaona namna kanisa litakalobaki kipindi hicho litakapopitia shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini. Amina. Usije, yani usikubali. Ukiona mtu anakuelekeza ukweli, mpende. Amina. Ukimwona mtu anakukosoa bwana mahali fulani uendi sawa, mpende. Huyo ndo awe rafiki yako. Lakini ukichukia maonyo saizi, utakuja ujute baadaye. Sema amina. Unafikiri watakaobaki baada ya unyakuo, unafikiri watafanyaje? Wataanza kulaumu kwamba ni bora tungejua, tungesikiliza lile neno. Bora yani tungejua, bora tungelisikiliza, bora tungelifanyia kazi kuliko haya mateso. Na wakati wa haitawezekana, itabidi tena uvumilie hiyo miaka yote mpaka tena Kristo ajarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tuelewe hilo kwamba mpinga Kristo yupo, na nimekuelewesha dalili zote za namna mpinga Kristo anavyofanya kazi. Amina. Wote ambao hawataki kuendana na mtumishi na madhabahu, wote ambao hawataki yani neno la Mungu liwaonye, hawataki, wanapingana na neno la Mungu, wanachukia mafundisho ya kuonya, hizo zote ni dalili za huyo mpinga Kristo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kama unayo hiyo hali ndani yako, bado hiki ni kipindi cha neema, bado kanisa halijanyakuliwa, unaweza ukatengeneza njia yako ukaiweka sawa na Yesu Kristo akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo, ukalitafakari zaidi ya hapo, naamini utajifunza zaidi na utaelewa zaidi.